Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe ikiwa ni siku ambayo tunakuletea makala maalum Uteo Mkavu, makala ambayo yanagusia viwango vya utapiamlo katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Ali Manzu ambayo tutakuletea katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News mwendo wa saa 1:30. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Karibu. Naam, matamshi ya wabunge wawili wa Jubilee mwishoni mwa wiki dhidi ya kiongozi wa CORD yameibua hisia kali nchini, huku Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC ikitangaza kuanza uchunguzi dhidi ya wabunge hao. Mohamed Ali amekuwa akifuatilia suala hili na sasa anaarifu.
Siku mbili baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuvamiwa katika hoteli moja huko Nakuru na vijana wanaodaiwa kuwa chini ya uongozi wa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alipokuwa akiendelea na mkutano wake. Sasa siasa za chuki zimenoga kwa kasi pale mbunge wa Gatundu Moses Kuria aliponaswa akitoa matamshi ya chuki dhidi ya Raila Odinga.
Nĩmũĩ gĩtũmi nĩkĩ? No kinya kĩmũndũ ĩ gĩũke na mũcinga ĩ kĩrĩa Raila arĩrathiaga mũtwe ĩ akue ĩ maige nĩ niĩ ndiramũtũma wĩra nĩmũraigua no emenyerera ona mbembe no arĩe ona mbembe nĩngĩ atĩa tũtigũtũrio thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũmwe no arĩe mbembe tũmũthike Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ maikie mahiga wiki ĩmwe na Kenya ĩthiĩ na mbere gatiguo okorwo nĩ haro makwenda nĩo makua nĩguo Raila mbembe no arĩe mbembe no arĩe nĩguo na nĩ hore nĩguo Kenya ĩthiĩ na mbere no menda thayũ moke twarie tumĩre wega aibingĩenda gũthiĩ thiĩ okorwo ti ũguo mathiĩ magĩkaga atĩa makuonaga nĩguo rũciũ.
Mapema leo wanasiasa wa chama cha CORD walikashifu matamshi ya Moses Kuria na mwenzake Ferdinand Waititu aliyetoa matusi dhidi ya jamii ya kiongozi wa CORD, wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe mara moja.
Mr. President, we want you to ensure Moses Kuria, Kinuthia Mbugua, Maina Kamanda, and Ferdinand Waititu are arrested and charged.
Members of parliament were seen throwing stones in Nakuru. Members of parliament were seen very clearly in Kasarani inciting people. Now, what are they investigating? Instead of arresting those members and taking them to court.
Tayari viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua ambaye mwaka wa 2007 alidaiwa kutumia maafisa wake wa polisi wa utawala kutatiza utaratibu wa uchaguzi, pia anakashifiwa kwa kushawishi siasa za chuki wakati wa ziara ya Raila Odinga mjini Nakuru. Tume ya Uwiano na Utengamano wa Taifa mapema leo imesema kuwa itawachunguza wanasiasa wote husika mara moja.
We have summoned the MP for Bahati in Nakuru to appear before this commission in the course of this week. I believe it will be Thursday or Friday. And so have we also again summoned Mr. Kuria to appear again before this commission. And in the case of Mr. Kuria, we will make an attempt yet again to ask the court to cancel the bond.
Wana CORD sasa wanapendekeza kuondolewa kwa Moses Kuria ndani ya kamati ya mazungumzo ya mwafaka kuhusu utendakazi wa tume huru ya IEBC.
Tunaelekea upande wa uchaguzi, na ikizingatiwa hasa Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo ambayo taifa hili wanasubiri kwa hamu kuleta mwafaka. Tunasema mtu kama yule ni kupoteza wakati na hakuna mwafaka utakaopatikana chini ya Moses Kuria.
Hii si mara ya kwanza kwa Moses Kuria kutoa kauli za chuki. Itakumbukwa kuwa Kuria alinukuliwa miaka ya nyuma huko Gatundu wakati wa sakata ya NYS akiwataka vijana kuwakatakata kwa mapanga watakaopinga utendakazi wa NYS na sakata nzima iliyokuwa ikizingira afisi ya Anne Waiguru kabla ya kujiondoa kwake. Swali linaloulizwa na wengi hapa ni je, ni nani anayemlinda Moses Kuria? Mohamed Ali, KTN Leo.
Naam, je, mbunge Moses Kuria amefanya nini kinachodhaniwa na wakosoaji wake kuwa yeye ni adui wa amani? Na taasisi zinazohusika kuzima chuki zimewajibika kuhusu matamshi ya Kuria na wengine? Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaarifu kuhusu matukio tofauti ambapo Kuria na wanasiasa wengine wametuhumiwa kuendeleza chuki wakati Kenya inapojiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Ule mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatundu nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga. Nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtataka.
Waswahili wanasema Moses Kuria ana ulimi wa upanga, lugha inayokiuka mwelekeo wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC.
I want to tell Raila that this country is not just about listening to him and his stupidity every day. We have got other work to do. Tuko na kazi ya kufanya. Let him go and come there, sit there, akunye huko. Sio sisi kazi yetu sio kila siku tunamsikiza.
Kwa sasa yapo madai mazito yanayomwandama Kuria ya kuuawa kwa kiongozi wa CORD, ikidaiwa kuwa alisema hayo katika lugha yake ya mama. Si hayo tu, alionya CORD dhidi ya kushiriki maandamano.
Ni wajinga, ni wapumbavu. Jana tunawekea mtego. Wanakuja wanaingia chak, ile nyumba 10 tuko nayo, tutaipeleka huko kwa street, tuonane na wao macho kwa macho, ana kwa ana. Yule yuko na mtoto Jumatatu awache nyumbani.
Hata hivyo, Kuria ambaye yuko mahakamani kwa kutumia mtandao wa kijamii kutoa matamshi ya chuki dhidi ya jamii fulani hajaonekana kutikisika, na haijawa wazi kwa wakosoaji wake ni kwa nini hatua dhidi yake huchukuliwa kuchelewa. Mwingine aliyetajwa ni mbunge Ferdinand Waititu.
Hii Kenya ni ya kila mtu, sio watu ya kodi peke yao. Na sio hao wako na monopoly ya kutoa fujo pia wajue namna hiyo. Na sio hao wako na monopoly ya kutupa mawe pia wajue namna hiyo.
Mwenyekiti wa CORD tawi la Nairobi George Aladwa pia amelaumiwa kupuliza sumu ya utengano nchini na alifikishwa mahakamani kwa matamshi haya.
Na mimi nimesema na nimeambia party leader Raila Amolo Odinga, this time round the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Si yeye tu, Suleiman Shahbal alitoa matamshi yanayodhaniwa kuwa ya uchochezi kuhusu uchaguzi mkuu ujao.
Uchaguzi wa 2017 tutashinda, tutashinda kwa nguvu, tutanunua, tutaiba, whatever will be.
Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa matukio ya hivi majuzi huko Nakuru yanaashiria kuwa joto la kisiasa limepanda na uvumilivu unazidi kutoweka miongoni mwa vyama mbalimbali vya siasa. Siasa za Jubilee na CORD zinazidi kupamba moto, lakini wananchi wanawafuatilia kwa karibu viongozi wao na wanayoyasema. Swala ni je, vyombo vinavyohusika kudhibiti matamshi na vitendo vya kuendeleza ukabila vina uwezo wa kufanya hivyo? Bila shaka maafisa wa upelelezi na tume ya utangamano wa kitaifa NCIC na kiongozi wa mashtaka ya umma wana majibu. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Tukiachana na hayo ya matamshi ya chuki, je, mtazamaji, umewahi kufikiria kuhusu dhiki anayopitia mtu akipigwa risasi? Basi msichana mmoja huko Korogocho hapa Nairobi ameishi na risasi kwa miaka 5 mwilini kutokana na ukosefu wa fedha, na kwa sababu hiyo anashinda kitandani. Dadaye mwathiriwa huyu alimsimulia jaji mkuu matatizo yanayopitia hapo jana. Hamza Yusuf alimtembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hoteli ameturudisha nyuma. Tukienda kotini tunaambiwa kila Friday tunaambiwa kujeni next Friday, next Friday, mpaka imekuwa mwaka 4 saa hii.
Ni kilio cha Zaitun Mohamed Ali mbele ya Jaji Mkuu Willy Mutunga alipokuwa na wakazi wa Korogocho wakati wa hotuba yake ya mwisho. Tulipofika kwa makazi yake tulipata msichana huyo kitandani. Kabla ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2012, hii ndio picha ya Fartun Mohamed Ali buheri wa afya. Siku ya tukio, msichana huyo aliandamana na mamake mzazi kwenye soko asijue kitakachomkumba.
Msichana huyu kijana vile kimbisha hivi anataka kunyang'anya simu. Vile anataka kunyang'anya simu, msichana akaanza kurusha. Vile akarusha, kijana amejitoa hii kitu tu, hiyo bunduki yake, akaanza kushuta hapa, msichana akaanguka.
Tangu Fartun kupigwa risasi akawa mlemavu, na si hayo tu, sehemu kubwa ya mwili yake imekufa ganzi. Kwa mjibu wa dadake, familia hii haina mbele wala nyuma, kwani kati ya watoto wanne hakuna aliyeajiriwa na Na wote wanategemea mama mzazi.
Niko nayo inatuma tu ndani ya moyo, kwa sababu si tuna otherwise msichana ndio anaumia kwa kitanda, bullet iko kwa mwili. Hawa yuko na wakili, mimi sina wakili, wakili yangu ni Allah.
Nilijaribu kuzungumza na Fartun lakini alikuwa taabani, hakuweza kujieleza kutokana na hali yake.
Saa hii anaweza kaa kwa kitanda anataka kitu ya kusema mpaka yani hatujui. Sasa sisi wote inabidi tu tunaangaliana tu, kila mtu analia, hatujui kenye anasema. Anataka kusema kitu mpaka anajigonga kwa kichwa.
Familia hiyo inasubiri yeyote atakayejitokeza, japo tuliarifiwa alipokea simu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi.
Mtazamaji, ni majonzi ya zaidi ya miaka 5. Kinachompa msongo wa mawazo zaidi ni kila anapoona jamaa aliyesababisha maisha yake katika hali hii akitembea uhuru. Hamza Yusuf, KTN News, Nairobi.
Jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi limeambiwa leo kwamba upekuzi wa wahandisi kwenye nakala za simu tamba umeonyesha kwamba Kidero na Tunoi hawakuwahi kukutana jinsi ilivyodaiwa kwenye hati ya kiapo ya mwanahabari Geoffrey Kiplagat. Haya yanajiri huku Gavana Kidero akifika mbele ya jopo hilo na kukanusha kuwahi kutoa mlungula. Hussein Mohamed amefuatilia kwa kina kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shaka Kwach, swear by Almighty God.
Mashahidi wanne walifika mbele ya jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi. Mhandisi kutoka kampuni ya Safaricom alifika kuelezea mengi kuhusu mitandao ya simu za rununu na arafa kubaini iwapo Kidero na Tunoi waliwahi kukutana.
No, we don't keep any content.
They don't keep at all.
We don't keep any content. So we don't listen to voice calls, we don't keep content, we don't know the content of an SMS. And remember, when information leaves your phone, including the voice call, it is encrypted.
Shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth.
Kufuatia swala zima la simu za waliodaiwa kuwa katika swala zima, inspekta anachunguza swala hilo alieleza jopo hilo kuwa waliotajwa katika swala zima hawakuwa mahala pamoja kama ilivyodaiwa katika hati ya kiapo ya mwanahabari Geoffrey Kiplagat.
On 4th November 2014, both of Mr. Kiplagat's mobile number were active different areas at the same time.
Yeah, but are you able to tell us which areas?
The second page.
Where were they?
The second page is there.
We know that they are in different areas, but what areas?
The first number for Mr. Kiplagat was within Nairobi West area at 9:06:54 a.m.
Akiwe?
It's not possible.
It's not possible.
Yeah.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero pia alikana kuwahi kukutana na Geoffrey Kiplagat.
Would you know whether Mr. Kiplagat was ever used that entrance?
I don't know, because I don't know whether he ever came to City Hall.
Very well. Did you ever authorize him to use that entrance?
I don't know him, so how would I have authorized?
Kufuatia kauli hizi, wakili wa Tunoi Fred Ngatia alitaka mwafaka wa haraka, huku mwenyekiti wa jopo hilo Sharad Rao akitarajiwa kuongoza jopo hilo kutoa kauli yao hapo kesho kabla ya kuwasikiza mashahidi wawili wa mwisho. Huku wakili wake Jaji Philip Tunoi Fred Ngatia akitaka kuamuliwa kwa kesi hii kwa mapema, bado jopo hili halina budi kuangazia kauli itakayotolewa na mahakama ya juu hapo kesho wanaposikiza kesi inayomzingira Jaji Philip Tunoi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Sasa katika kionjo cha makala yetu maalum Uteo Mkavu, viwango vya vifo vinavyosababishwa na magonjwa yanayotokana na utapiamlo kaskazini mashariki mwa nchi vimeripotiwa kushuka katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Sababu kuu ya kushuka kwa vifo hivyo miongoni mwa watoto na kina mama wajawazito ni kupatikana kwa huduma za afya kwa wajawazito mapema kabla ya kujifungua. Ali Manzu atakuletea makala maalum ya Uteo Mkavu kwenye KTN News mwendo wa saa 1:30 baada ya taarifa za KTN Leo. Hapa pata kionjo cha makala haya.
Maeneo kame ya kaskazini mashariki ya Kenya yamekuwa yakikumbwa na matatizo mbalimbali ya afya kutokana na hali ngumu ya maisha katika sehemu hizo. Ni sehemu ambazo zahanati zake zinapatikana kilomita nyingi kutoka miji na mahala pa kuishi watu.
The
Reason as to why we came here is to address some of these issues, to just to educate this community in Northeastern.
Matatizo ya kupatikana kwa huduma za afya hasa kwa watoto, kina mama na hata wajawazito yamesababisha kina mama wengi na watoto kufariki kutokana na magonjwa yatokanayo na utapiamlo miaka ya nyuma.
Kaanzisha kampeni ya deworming, ile school children, watoto wa shule na ofisi yetu health na facilities na nutrition officers wanafanya kazi pamoja.
Basi mtazamaji, kuna wale ambao hawajui kulala vizuri, ama tuseme haswa watoto ambao utamlaza upande huu asubuhi, usiku, lakini ukiamka asubuhi kwa upande mwingine. Sasa mtu kama huyo anaitwaje? Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mlalavi. Mlalavi ni mtu ambaye hugaragara sana kitandani anapolala. Mfano katika sentensi, mtoto yule ni mlalavi, ukimlaza upande mmoja asubuhi huamkia upande mwingine wa kitanda. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Samaki katika ukanda wa Ziwa Victoria ni sawa na kilimo katika maeneo ya Rift Valley, lakini samaki wanapopungua, baadhi ya wavuvi wamegeukia mbinu mpya ya kujikimu. Je, ni changamoto zipi wanazopitia kipindi hiki? Mwanahabari Francis Mtalaki anaangazia swala hilo.
Katikati mwa ziwa Victoria ni mawimbi na upepo unaopiga barabara kabisa na kuumbisha kila dau la kusafiri kwa wavuvi wachumi wanaofika hapa mwaka nenda mwaka rudi kujitafutia riziki. Usilolijua ni kuwa kila siku wanapofika ziwani na kujiandaa au kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari, samaki au dagaa unayemtia mdomoni wakati mwingine huwa amehifadhiwa katika eneo kama hili kwa minajili ya kuliwa endapo dhahabu hii ziwani itapungua.
Hii kazi tulianza mwaka uliopita mwezi wa 3, ambapo tulinunua samaki wadogo ambao wanaitwa fingerlings, na vile tuliwanunua tuliwaweka kwa cage. Baada ya miezi 8 tukaanza ku harvest, kuziuza. Wacha nimlete karibu kwanza.
Kando na samaki wadogo wadogo kuwanunua, walitumia zaidi ya 200,000 kujenga makuzi haya 6 zilizoundwa nje ya ziwa na kuvutwa ndani ya ziwa tayari kwa biashara na ubunifu wa kujikimu kuanza.
Zilipoletwa hapa, kuna anka kwa kila kona hii cage ambayo ina weigh 250 kg, ambapo hiyo anka highway inazuia hii cage kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Wanapokuwa katika makuzi haya, samaki huhitaji vyakula, na unachokitizama kama mchanga ni mchanganyiko wa vyakula vinavyohitaji kuwalisha samaki angalau mara 3 kwa siku.
Wakiwa wadogo, kuna aina fulani ya chakula ambayo inaitwa starter mash. Hiyo chakula nawapea baada ya miezi 3 hadi 4. Baada ya hiyo nawabadilishia chakula ambayo inaitwa starter pellets. Nawapea hiyo pellets pia baada ya miezi 3. Baada ya hiyo nawapea grow out pellets, ambapo sasa wanakula hadi wafike wakati ambao nawatoa kwa kuwauza.
Je, tofauti ni ipi kati ya samaki hawa na wale wanaofugwa kwa njia ya mabawa?
Anakuwa haraka kuliko yule wa pond. Jambo la pili pia ni mtamu zaidi kuliko wa fish pond.
Changamoto kuu ni upepo unapokuwa mkubwa na inakuwa vigumu kuvua samaki. Kando na kuwa samaki hulazimika kuvuliwa mapema kutokana na wanunuzi wengi kulalamikia ikiwa wamekuwa wakubwa, hivyo basi itakuwa vigumu kuwauzia wateja wapenda samaki. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Jiji la Nairobi litakuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Hata hivyo, maandalizi bado yanafanyika kwa mwendo wa kinyonga. Kamati ya andalizi ikiongozwa na mwenyekiti Mwangi Muthee ilimkaribisha afisa wa maandalizi kutoka shirikisho la riadha duniani IAAF Carlo Di Angeli aliyeeleza kuridhishwa na jinsi kamati ya andalizi inavyofanya kazi. Hata hivyo, alidokeza kuwa uwanja wa Kasarani unahitaji ukarabati kabla ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo mwaka ujao.
The state of the track is not ideal. It's an old track, it's not a top of the range track, it's quite run down, especially the warm-up area. And we have been told that there are plans on behalf of the local organizing committee to renovate the track both in the stadium and at the warm-up area.
So by the end of the week, we'll be tendering for most of the civil works and technical equipment that will be needed for the championship.
Wachezaji kutoka klabu ya Uingereza ya raga Saracens wamedai kwamba viwango vya raga nchini vinazidi kuimarika hasa katika mchezo wa raga ya wachezaji saba. Wachezaji hao walikuwa nchini kukwea Mlima Kenya kwa ajili ya kufahamisha dunia umuhimu wa kukuza wanyamapori haswa ndovu. Wachezaji hao pia walipata fursa ya kuwapa mafunzo ya raga chipukizi kutoka shule ya Peponi na Shamas kutoka kaunti ya Nairobi. Saracens walishinda ligi ya raga nchini Uingereza na pia kutwaa ligi ya mabingwa msimu huu.
Obviously, rugby across the world is growing, and none more so in Kenya with the Sevens, especially. Sevens are a world-renowned team.
Obviously, the Sevens is where they really made their mark in rugby, and they've got a relatively good chance of winning, I think, of winning a medal in the Olympics, which is going to be pretty special.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kwenye KTN News tunaendelea na makala yaliyoandaliwa na Ali Manzu yanayo ama tuliyoyapa jina Uteo Mkavu, ambayo yanaleta ama yanatoa taswira ya jinsi ambavyo viwango vya vifo katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi vilivyopungua kutokana na maradhi ya utapiamlo. Endelea kuwa nasi.